Ziko hapa. Sema wani ziko hapa. Wani ziko hapa. Zingatia wanayosema. Zingatia wanayosema nani? Nitawapeni mifuko 100 immediate kabisa.
Wewe.
Nitawaletea mifuko 100.
Mimi bado sijasikia vigelegele kwa mgeni rasmi, vigelegele.
Muweze kukamilisha. Mambo mengine tutaendelea kuwasiliana.
Tumewaandaa watoto wetu vizuri kimwili, kiroho, kiakili, kifikra. Watoto wetu wakitoka hapa wanakuwa wameandaliwa kikamilifu kwa ajili ya kupambana na mambo yote. Wana uwezo wa kufanya kazi ya kujitegemea, kufanya kazi wenyewe kama wenyewe, lakini pia wanaweza kufanya kazi nyingine za kujiajiri. Watoto wetu hapa sisi hatuwaelekezi, wanafanya kazi zile za mikono wenyewe, wanafua, wanafanya mambo mengine. Hata wazazi, watoto wetu wakirudi likizo, wazazi wanajivunia, maanake wanasema kama kuna house girl, house girl atapumzika kazi.
Lakini pia elimu tunayoitoa hapa shuleni inawasaidia pia watoto wetu kwenda kupambana na hali zote za maisha wanaweza kukutana nazo katika maisha yao, hasa ukatili wa kijinsia. Tunatoa elimu pia kujitambua, kujielewa, kujijua wao ni wakina nani, ni namna gani wanaenda kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Upo wa namna mbalimbali. Hata kunyimwa haki ya elimu pia ni ukatili wa kijinsia.
Na uhakika kwamba naenda kutimiza malengo yangu kwa sababu mimi nimeipenda Farmers, na ukiangalia katika mtihani wangu wa taifa nilivyouona, for sure nimetoboa, kwa sababu masomo niliyokazania ili nifikishe malengo yangu ya Farmers nimeyaweka vizuri.
Malengo yangu mimi ni kuwa nesi au dokta. Lakini pia apart from kwenye hizi ni education, napenda kuwa msanii, napenda sana kuimba nyimbo za English, napenda na pia napenda sana Zuchu kwa sababu ndio my favorite, nampenda sana.
Malengo yangu mimi ni kimaliza elimu yangu ni kuwa air hostess, ambapo air hostess ni yule mfanyakazi kwenye ndege, ambapo mfanyakazi kwenye ndege anabidi awe na upendo, amani na ushirikiano, pia uaminifu.